Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nikiwa hapa katika ardhi tukufu ya Bujumbura. Makazi haya ni markazi ndani ya jiji la Bujumbura. Al Huda TV Burundi iko hapa, lakini kadhalika Jamal Islamic TV na yenyewe pia iko hapa. Kupitia Abdi John TV sote tunaripoti kwa nguvu moja leo tarehe 19 mwezi huu wa 5 2026, takriban zaidi ya mahujaji kadhaa kwa mara ya kwanza leo wanaondoka hapa katika ardhi ya Bujumbura na wanaelekea moja kwa moja katika ibada tukufu ya hija. Watajitahidi kadri na hali kuweza kupita katika Maka na Madina, kwamba wakiwashindikiza ndugu zao kutoka katika mitaa sehemu tofauti tofauti. Habari nzuri nilizokuwa nazo, wako wale ambao wametoka mpaka nje ya Bujumbura, nikimaanisha ni mikoani. Lakini habari nzuri kama unavyoona leo, hatukutegemea. Katika habari nzuri unayoiona leo, hatukuzani. Katika habari nzuri unayoiona leo, wageni mbalimbali na wao wako hapa. Tazama ndani ya ukumbi namna gisi mahujaji wametulia tayari, ina ishara njema kwamba nyuso zao tayari zimebeba nuru tukufu katika ibada yao hii ya hija. Ma TV online ya Kiislamu katika nchi ya Burundi, tuko hapa kumulika, tuko hapa kunguruma, tuko hapa kukuonesha matukio yote ambayo yanaendelea katika ardhi hii ya nyumbani. Tukuache sasa tupate mahojiano mawili matatu pamoja na wale ambao wanaongoza ziara hii, wale ambao wanasimamia ziara hii. Lakini gari haikuwa nyuma ya kwake Ames Sheikh Abdi Joni imehakikisha kwamba mizigo yote ya mahujaji ikiwa inaingia ndani ikiwa salama.
Allahumma sallu ala Muhammadi wa ala alihi. Allahumma sallu ala.
Zaidi niseme na mmoja katika watu ambao wako katika maandalizi haya ya kuhakikisha kwamba wageni wa Mungu hawa wataondoka hapa majira haya ya Burundi, hapa hasa hususan Bujumbura. Ninaye hapa ndugu yangu Abdul Salama. Mwaka jana tulikuwa naye hapa, lakini Mungu tena ametuazima uhai, bado tena tungaliki tukiwa pamoja, na malengo haswa ni kuendelea pia kutengenezea wengine katika maandalizi haya ya kuweza kutimiza ibada zao za umra, lakini kadhalika pia pamoja na hija. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ni Abdusalam, nikiwa miongoni mwa watu ambao wanaandaa msafara huyu wa hija nchini Burundi.
Ni uzito gani ambao mnaupata haswa hususan ukitazama kama hapa watu ni wengi sana, uzito ambao kidogo ukiangalia mwaka jana na mwaka huu bado kwamba hali ni ile ile au kuna wepesi kwa mwaka huu?
Uzito ambao huwa unapatikana kila wakati, unajua mtu anapokuwa amekwenda kwenye hii safari ya hija inakuwa sio jambo la kawaida. Safari zingine tunazoea, lakini safari za hija inakuwa inaleta mambo yake. Kwanza ndugu zake wanaomshindikiza wanakuwa wengi, ule wingi wa wale watu wanaomshindikiza inapelekea sisi utaratibu fulani kuwa kuna wakati haukubali, kuna wakati unakubali, kutokana na kupambana na wale watu gisi walivyokuwa wengi. Na mengine inakuwa kuna watu ambao inakuwa ndio turu yao ya kwanza kusafiri, kile ambacho ameweka kwenye begi, labda kuna kile ambacho hakiruhusiwi kusafiri, ndio tunakuwa tunamuelekeza hiki hakiruhusiwi kusafiri, ili msafara wenu uweze kuwa bora zaidi katika huko ambapo mnakwenda.
Mizigo iko salama kwenye gari ya Amesi na alhamdulillah. Ni ishawahi kutokea kwamba mmoja ameipoteza begi lake, na katika hilo begi ni wazi kwamba nini ofisi inakuwa inagharamia kama begi itakapopotea?
Kwa kweli mpaka hivi sasa haijawahi kupotea begi hata limoja. Safari za hija, uongozi wa hija nchini Burundi unasimamia vyema mabegi ya wale ambao wanaokwenda safarini au wanaokwenda kutimiza hii nguzo ya hija. Mambo yote yanakuwa yamekaa sawa, tunatengeneza njia ambayo iliyokuwa sahihi ya kuweza kulinda mabegi yao.
Na ujumbe wako kwa watu ambao pengine leo anatamani, anasema iko siku na mimi Mungu anaweza akaniwezesha na mimi nikaenda kuhiji, Nini wasiwasi ambao unaweza ukamtoa? Kuna mtu anajua kwamba kwenda kuhiji ni mamilioni ya mapesa, lakini we unaweza ukaliweka sawa kidogo. Nini mtu ambaye anatarajia mfano mwaka kesho aweze na yeye kuingia katika ibada hii? Milango iko aje? Utaratibu uko aje? Mfumo uko aje?
Milango ya hija kwanza iko wazi, iko wazi kwa watu wote katika nchi nzima ya Burundi na hata wale ambao wako nje ya nchi ya Burundi ambao wana pasipoti za Kirundi, kwa sababu ndio sheria ambayo inafanya kazi. Yule ambaye tunasafirisha ni mtu ambaye anaimiliki pasipoti ya Kirundi. Kwa hiyo sasa ili mtu aweze kwenda hija kuna utaratibu ambao uliwekwa wa malipo, na malipo ni mepesi, malipo ni mepesi, watu wasiweki uzito kwenye malipo, na unaweza ukalipa hata taratibu. Hivi sasa tunaanza kupokea wale ambao wanaweza wakasafiri kwenye 2027. Kwa hiyo unaweza ukalipa taratibu mpaka kufikia kwenye tariki za kusafiri uko umeshamaliza. Kwa hiyo hii inaonesha ni ule utaratibu ambao ni mwepesi kwa watu ambao wana nia hiyo ya kwenda kuhiji.
Abdusalama, sisi tunashukuru pia maandalizi yenu yanaenda vizuri, Mungu akubarikieni.
Na sisi tunashukuru pia nyinyi ambao mnapeperusha habari hizi ziwafikie watu wote nchini Burundi na wale ambao wako ulimwenguni. Tunashukuru sana Al Huda TV. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, awape mazuri na waendeleze kazi yenu inshallah.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mmoja katika watu ambao wanaandaa taratibu za kuwabeba mahujaji. Mimi nitajitahidi tuingie sasa ndani ya ukumbi tutazame nyuso za mahujaji wakiwa ni wangapi, lakini kadhalika tutajitahidi kadri na hali kumpata angalau mmoja katika mashekhe ambao wanaongoza au watakuwa katika msafara huu. Twende ndani tuseme na wachache. Tayari kama tulivyokueleza hapa niko na mahujaji wa kiume ambao wanaelekea, dakika kama chache watakuwa wamesafiri. Na ripoti kupitia Al Huda TV Burundi, nimejitahidi sana niweze kumpata angalau hata mmoja aweze kusema kuhusiana na safari yake. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakutazama ndugu zako, pengine wangetamani kufahamu jina lako na unatokea sehemu gani?
Jina langu naitwa Salehe Niyomuremyi kutoka Muyinga.
Tunaye hapa Saleh kutokea Muyinga. Hii ndio safari yako ya kwanza kwa kwenda kufanya ibada ya hija?
Hapana, hii safari ya mbili.
Hii ni safari yako ya pili. Roho yako kwa kuamkia leo asubuhi, usiku wa jana, ulikuwa katika mazingira gani? Furaha labda, pengine uchamungu, pengine tungetamani tusikie kwamba kuna mtu anasema mimi nitakapopata bahati ya kwenda kuhiji sioni kama naweza nikalala. Nini ambacho wewe mpaka kufika huyo muda roho yako?
Sasa kabisa sione niseme nini. Kwa ufupi nashukuru Mungu.
Ni dua yako unaweza ukawaombea watazamaji, kwa sababu moja katika dua ambazo tunategemea huko mlipo muiombee nchi yetu ya Burundi, lakini mufti wetu wa Burundi Sheikh Nayabagabo Salum, pamoja na mengi mazuri ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Burundi. Tungetamani kusikiliza dua kutokea kwako angalau chache.
Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe sisi wote wasafiri na viongozi wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mema duniani na mema akhera.
Amin ya Rabbi. Na tayari hapa nadhani umemsikia ndugu yetu Swaleh na amezungumza na anatokea katika mkoa wa Muyinga. Kazi ni kubwa, juhudi ni hizi anazozifanya. Al Huda TV Burundi tutaendelea pia kukuwakilisheni na kukuonesha matukio yote ambayo yanaendelea katika ukumbi huyu wa Bujumbura hapa Markaz. Kwa hii siku ya leo, kumbuka ni siku ambayo Burundi mahujaji katika ardhi yetu hii wanataka kunyanyuka na kwenda kufanya ibada ya hija. Mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama, unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Hawa, natokea sehemu ya Kinama.
Ninaye hapa anaitwa Hawa, anatokea sehemu ya Kinama. Bi Hawa, leo unaandikiwa na Mungu katika daftari lako la milele ambalo leo unaitwa haji. Nia yako tayari unaenda kuwa hajati katika ibada hii. Unajisikiaje katika wewe kuchaguliwa hili?
Nina furaha sana maana nimeiomba hii nafasi miaka kwenda rudi, kila nikisali nyakati za dua kupanda namulilia Allah asinifishe kuwa sijakwenda kuhiji, nitimize nguzo zangu tano za Uislamu katika maisha yangu. Mashallah, Allah amenijibu. Nina furaha nyingi nyingi, sijui na furaha aje. Mashallah, Mwenyezi Mungu ni mwema.
Kwa mara ya kwanza unaenda kukutana na Al-Kaaba ambao maisha yako ungali mtoto mdogo umeiona kwenye TV mwanzo, ambao unasema mimi nikifika natamani sana Mungu anitimizie katika haya.
Dua mimi ya kwanza nitamuomba, mimi na matatizo ya maradhi ya afya, ndio dua kwanza nitaomba na kuombea dua watoto wangu. Mashallah, wameniwezesha kufika nafasi hii. Allah wajaze hera, walipe kila la heri, na kaka yangu Msakazini mashallah amechangia.
Mashallah. Ujumbe wako kwa wazazi au ujumbe wako kwa watoto ambao wana mali lakini wanashindwa kuwapeleka wazazi wao.
Wallahi watu wenyewe wana mali wanashindwa kuwafanyia ibada kama hiyo wazazi wao. Mwenyezi Mungu awaongoze wawezeshe kwa kweli. Mimi sijui na furaha gani mabinti zangu wawili Zilfa na Nadia, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri, na kaka yangu Msakaziri amjaze nuru, ampatie kulia na kusota, ampe mwisho mwema kaka yangu. Nina furaha, sijui na furaha gani naweza nikakwambia. Mashallah.
Mama yetu nyuso yake tayari imetanda na majonzi. Mama, Mungu akubebeni salama na akurejesheni salama.
Allahumma amina, Allahumma amina, amina ya Rabbi.
Inaadhihirisha kwamba mahujaji katika upande wa akina mama, asilimia kubwa wa kwanza umemsikia kwamba ni mme wake ndo kamlipia, lakini mwingine umesikia kama ni mtoto wake ndo kamlipia. Huyu tuliyekuwa naye nadhani umemsikia kwamba watoto zake Zilfa na Nadia waliweza kumlipia mama yao. Ni naye hapa mwingine ambaye ametoka nje ya Burundi, na yeye atasema machache. Baada ya hapa tutakuwa tumewaruhusu sasa rasmi Belgique, na hapa tutakuwa tumewaruhusu kuweza kuondoka. Mama, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina mama, unaitwa nani? Tumepata taarifa umetokea Belgique, tungetamani jina lako.
Naitwa Damwadawa binti Juma Muyenga.
Na Belgique ndio makazi nyumbani,
Ndiyo, na miaka 11 niko Belgiki, wa 12 huyu.
na hii ndio safari yako ya kwanza kwa kwenda hija.
Hii ni safari ya tatu, nimeshafanya umra mara mbili na leo naenda kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu.
Kipi kimekuvutia kwa kuweza kutokea Burundi? Uwepesi gani ambao Sheikh Jamal Swaleh anaendelea kuufanya? Sababu ukiangalia pale kila mmoja hapako wengi ambao wametoka nje ya Burundi na kuja kwa kutokea hapa nyumbani. Sheikh Jamal Swaleh, kuna utaratibu gani ambao unafanya kwamba Burundi muendelee pia kuvutiwa na kuwakilisha nyumbani?
Kwa kweli furaha kunifanya nije kutokea nyumbani kwanza, naona utaratibu wa Sheikh Jamal Swaleh, alhamdulillah, mashallah, tabarakallah, na wengine kweli kazi wanaifanya. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape afya, awape heri nyingi ya Rabbil Alamina, waendelee na kazi zao hivi miaka yote ya uhai wao.
Na
Pili, napendelea kuja kwa sababu ndio kuna familia kubwa, familia ndugu zangu Waislamu, walimuminina, walimuminati, walimuslimina, walislimati, wal ahya wal amwat, wote wako hapa. Nafarijika sana kuwaona na wenyewe nafarijika kuniona, ndio maana nimependelea kuja kupandia huku Burundi.
Dua yako labda kwa viongozi wa Kiislamu pamoja na mufti wetu wa Burundi Sheikh Nyabaga Salum, leo anakutazama zaidi ya Waislamu 1000 elfu ngapi, wasikilize angalau dua yako ambao kila mmoja anayekutazama akiitika amin, huenda ikawa ni kheri na sisi tukaambulia hilo.
Mashallah, tabarakallah. Dua yangu yenyewe nawaombea mufti na wakili wake wote, nawaombea Mwenyezi Mungu kwanza wajaze subira, kwa sababu kila kitu bila subira hautoboi. Chambo cha vijana wanasema subira ni ya kwanza. Mwenyezi Mungu awajaze subira, awape huruma na mapenzi baina yao, na wakikoseana wasameheane, kwa sababu alikata hadithi mkirundi ndazibana zitagwanya mahembe. Ndio dua yangu nawaombea kwa kweli, na ninafurahi kwa utaratibu wao, kwa mipangilio yao. Mwenyezi Mungu awahifadhi na sote Waislamu wote atuhifadhi kwa rehema zake Allah.
Amin, amin. Hawa ni umoja kati ya wachache ambao yamejiri hapa katika ukumbi huyu wa Markaz. Tunawasubiri viongozi watakuwa wamefika hapa katika maeneo haya, na mimi nitajitahidi Al Huda TV Burundi pamoja na TV zote ambazo Tuko nazo hapa, tutapata nafasi ya kusema na mheshimiwa labda mufti wa Burundi na yeye atakuwa yuko hapa. Naam, tayari sasa mufti wa Burundi Sheikh Nayabagabo Salum ameshawasili hapa katika ukumbi huyu wa markazi. Tayari kuna neno lake ambalo anakuja kuwapatia mahujaji ambao wanaondoka leo. Katika dakika machache hapa tunamtoa mufti wa Burundi na atakuwa ameelekea ndani ya ukumbi. Alhamdulillah, tayari anafunguliwa na anatoka. Mufti yuko hapa na wageni wako wengi humu ndani, viongozi mbalimbali wakiwa wako hapa, TV na umoja za Kiislamu zikiwa hapa zina ripoti kukuonesha matukio yote ambayo yanaendelea katika ardhi yetu hii ya Burundi, la Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi ambao ni COMIBU. Kadhi tayari anakuja hapa Sheikh Abdi John, na wao pia wanakuja hapa kumlaki na kuweza kumruhusu rasmi aweze sasa kutoka na kuweza kuwasabai na kuweza kuingia. Tayari anafunguliwa sasa mufti moja kwa moja Sheikh Nayabagabo Salum anaondoka na anatoka katika gari hii. Tayari kama unavyoona nilivyokueleza kwamba kadhi yuko hapa, Sheikh Ali Sompwe na yeye yuko hapa katika kuweza kuhakikisha kwamba zoezi lote hili limeanza vizuri na kuja kumalizika vizuri. Leo Burundi ni siku ya heshima ambayo inaendelea hapa katika mji mkuu huu wa Bujumbura, katika ukumbi huyu wa markazi. Moja kwa moja mufti sasa rasmi anatoka katika hii siku ya leo na kwenda kuongea pamoja na waumini wa Kiislamu. Moja kwa moja mufti anawasabai, moja kwa moja anakutana na kadhi wa Kiislamu katika nchi ya Burundi, lakini tayari viongozi wazee wake mbalimbali na yeye anakuwa yuko nao. Tabasamu ni kubwa sana kwa waumini. Sheikh Abdi Johni wanasabaiana kwa mara nyingine tena pamoja na viongozi mbalimbali. Tayari Sheikh Bizimana Zubair na yeye yuko hapa, alhamdulillah. Muhammad Kanjali na yeye tayari ni furaha na iliyokuwa kubwa. Tayari mufti anaelekea katika ukumbi na kuweza kuzungumza na waumini wa Kiislamu ambao wanamsubiria kwa dakika zake chache. Ripoti na umoja wa TV mbalimbali zinaendelea pia kumulika na kukuonesha habari zote za Kiislamu ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya Burundi. Kadhi yuko naye Sheikh Ali Sompwe na wanaingia naye vizuri sana. Sheikh Bizimana Zubair anahakikisha kwamba protocol ya mufti inaenda kuhakikisha kwamba mufti anaikaa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Salamu hiyo kutoka kwa mufti na anaelekea pale kuikaa. Ripoti na habari zote tumsikilize.
Ardhi nzuri, ardhi ambayo nafsi zenu zina siku hazipati usingizi wa kuenea. Ni msafara usiofanana na misafara mingine, ni msafara unachosha akili kupokea, lakini kule mnapokwenda ni pazuri. Waman dakhalahu kana amina, ukibahatika kuingia huko umebahatishwa, umepata visa ya kwenda peponi, umepata tikti ya kwenda peponi. Walillahi ala nnasi hijjul baiti, ni amri ya Mungu mwende huko mkachunge ibada zenu. Mnakwenda kukanyaga ardhi ambayo aliikanyaga Mtume Muhammad. Chungeni, mnakwenda kukanyaga ardhi ambayo Qurani inateremka. Jibrili anateremka katika ardhi hizo, ardhi ambayo mbingu yake ukaitazama utaiona ina tofauti na zingine, ardhi ambayo unakwenda kuonana na Mola wako katika audience moja katika maisha ya Umu Arafa, ya Umu Arafa. Hanian lakum, tunakupeni pongezi, jichungeni, jilindeni. Kaka yenu Ibilisi amekwisha weka jeshi huko kuharibu hija zenu, kuharibu. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, hakuna machafu, hakuna maneno mabaya wala ya uchafu wala ubishi ubishi, hata simu zipunguke katika haji. Wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah, yenye mnayaendea ya kheri anayajua Mwenyezi Mungu. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, nendeni mkawekeshe kwa Mola, nendeni mkaweke ucha Mungu. Hija ni moja, Ukiitowanga ukaiharibu utajuta maisha mazima. Waheshimiwa, safari yenu ni nzuri, viongozi wenu wako Saudia kutayarisha mazuri. Hakuna tunachokifata kule Maka isipokuwa ni yale aliyotutengea Mwenyezi Mungu. Hiyo inna awwala baitin udhi'a linnasi lalladhi bibaka, nyumba ambayo Mungu amekuitieni eko ni ile iko Maka. Ayatun bayinat, kuna alama za kumjua Mungu. Makamu Ibrahim, miguu hata ya Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina. Ukipata hii bahati, nenda taratibu. Mafunzo mengi mmeyapata na nasaha nyingi mmezipata, na leo mtafungiwa nasaha na wazazi, ambayo sio nasaha za kukanyaga, ni nasaha za mwisho katika safari yenu. Wanakusubirini viongozi, ndugu zenu mmewaacha hapa, wana hamu na wao wangefanana na nyie leo, lakini Mungu hajapenda. Wekeni nia, wekeni hamu, andikeni majina yenu, wekezeni dhamira zenu, atayafanya makubwa kama alivyowafanyia wengine. Shukrani zangu nyingi sana katika ofisi ya maktaba ya Haji, tunawashukuru akiwemo kaka yangu Haji Abasi kama naibu kiongozi wa maktaba yetu hiyo. Siwezi kumaliza maneno bila asimame tu atoe mkono wa salamu, mumuone, kwa kuwa tumechoka naye katika mengi sana. Inshallah angesimama akatoa mkono wa salamu kabla ya kuendelea, ni tuweze kuitika salamu yake. Simama kaka Abasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Mungu amtuhifadhie hawa wamechoka. Akiwa ndugu yangu ambaye ni mwanabaharia mwenzangu kwa miaka mingi sana, ukimwona ni mfupi wa maumbile, lakini ni mrefu, ana makubwa sana katika maktaba hii ya hija. Mungu anihifadhie naye. Alhaj Kasim Bamfako Captain aitoe salamu katika ukumbi huyu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hii ni moteri ya hija. Ni mtu mfupi lakini ana makubwa yake sana. Ni moteri yetu ya hija, na Allah muhifadhi katika yote haya. Tunatoa shukurani nyingi waheshimiwa kwa niaba ya maktaba ya haja na umra inshallah katika taifa letu, tukiwakaribisha wazazi wetu, Mheshimiwa Kadhi ambaye anatubebea mahakama yetu ya kitabu cha Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya jahazi letu la Komibu, pia tukiwa na mzazi wetu ambaye ndiyo namba moja tuliomkabidhi ufunguo wa kulisafirisha jahazi yetu. Allah watuhifadhie daima insha Allah kwenye khairi na taufiki. Karibuni tena katika maktaba yenu, karibuni Maka, karibuni Madina. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Naam, tunashukuru sana kwa maneno mazuri ya siku ya leo. Bila kukawia, acha tumkaribishe kiongozi wa mashehe nchini Burundi, na yeye ana mengi ya kuweza kutuzawadia siku ya leo. Wale ambao wanakwenda kutekeleza ibada ya hija, sikilizeni kwa makini na sisi.
Mheshimiwa Mufti, kiongozi wa Jamii ya Kiislamu nchini Burundi, Waheshimiwa viongozi wa idara ya kusimamia mambo ya hija katika nchi yetu ya Burundi, mashekhe mliohudhuria kikao hiki cha kuaga waheshimiwa mahujaji, waheshimiwa mahujaji wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikeni kwa mwaka huyu ili muweze kuiwakilisha nchi yetu katika ibada hii tukufu inayojenga nguzo ya tano ya Kiislamu. Waheshimiwa Waislamu wote tuliohudhuria kwa jumla bila kumsahau yoyote kwa daraja aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema yake mazuri yote hutimia, na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na alize na masahaba wake na Waislamu wataijaliwa kufuata sunna za Mtume na kuigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu na waheshimiwa wote mliohudhuria katika sherehe hizi za kuaga ndugu zetu wanayewakilisha nchi yetu katika kutekelezwa nguzo ya tano ya Kiislamu mwaka huyu wa 1447. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Kwanza ni jambo la kufurahisha na kupongeza sana kwa kuwa leo nchi yetu nayo inasajiliwa rasmi kwamba katika nchi zimetekeleza hija, na kabla yake ilikuwa nchi ya Burundi haiandikwi kabisa katika nchi zenye kuhiji. Mahujaji wa Burundi walikuwa hawaandikwi wala hawatambuliki, na hata ukiwa Mina ulikuwa ukitafuta sehemu kuna mahujaji wa Burundi hupati, ima tutawapata kwenye unwani ya Waganda au wa Tanzania. Ukipewa ujumbe wa kumtafuta haji wa Burundi utamaliza Mina yote unamtafuta na usimpate, kwa sababu tulikuwa hatuna adresi. Tulikuwa adresi yetu ni kwenye mgongo wa Uganda au mgongo wa Tanzania, na bendera ya Tanzania au ya Uganda ndio iko pale. Ndio miaka hiyo nakumbuka tukiwa wanafunzi kule tukiwashirikia au kwenda kuwasaidiza mahujaji, tulikuwa tunaitwa Waganda, maana kambi ambayo tumo ni kambi ya Waganda. Kuona mwaka huu na nyakati hizi tunanyanyuka kutoka Burundi rasmi na Mina tuna sehemu yetu imeandaliwa ya Burundi. Mshukuruni Allah kwa hiyo neema. Hii ni neema kubwa Allah amejalia kupata wepesi kama huyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe maktaba hii, ofisi hii ya hija iendelee kufanya kazi na ufanisi kama ilivyofunguliwa katika nchi yetu. Na upande wetu kama baraza la mashekhe tunaisapoti na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ofisi yetu hii izidi kuboreka na kuwa vizuri zaidi kila wakati. Mahujaji ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyie. Mwenyezi Mungu akupokeeni kwa wageni wake kweli. Safari mnayoelekea ni safari kubwa na nzito na yenye mapenzi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kila hatua mtayoipiga katika safari hiyo mnaandikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mnanyanyuliwa daraja. Mwenyezi Mungu akubali juhudi zenu na mchoko wenu na yale ambayo mmekwenda kuyafata, Allah ayafanye mepesi kwenu. Sheikh Zuberi hapa alipoanza kusoma Qur'ani ametusafirisha mpaka mwisho wa ibada ya hija, namna inavyoanza na hadi inavyokwisha. Alikuwa anatueleza anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu ibada ya hija. Hii ibada ni ibada inayojenga nguzo ya tano ya Kiislamu, na ni ibada kubwa na ni akiba mwaminifu umewekesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika aya alitusomea Sheikh Zuberi ile inayemalizia kutuonyesha hija ni kitu gani kwetu sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishindikiza katika kumaliza maelezo ya aya na mambo mawili makubwa. Mambo mawili makubwa. La kwanza, Mwenyezi Mungu asema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kisha akasema wattaquni ya ulil albab. Mambo mawili. Baada ya kueleza hija na mambo yaliyomo na namna Muislamu au haji anatakiwa kujishika, Mwenyezi Mungu akasema watazawadu. Tazawud
Ni kujiwekea pamba ya safari, kujiwekea akiba. Allah anasema jiwekeeni akiba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja katika akiba kubwa Muislamu anamwekesha Allah ni hija. Ni hija. Unapoweka hija iliyo salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi umeweka akiba tegemeo kubwa ambayo itakuja kukusaidia wakati wa dhiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man hajj walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu, yoyote yule Mwenyezi Mungu atamjalia akahiji, hija yake ikawa salama, haikuingiwa hemo na uchafuzi wa maneno mabaya au tabia mbaya, haikuingiwa hemo na uovu wa aina yoyote, na mali yake ya hija ikawa ni salama, huyo mtu atarejea kama alivyozaliwa na mama yake, mweupe kama siku alivyozaliwa, hana dhambi. Ni akiba ya hakika, ni akiba ya hakika. Allah subhanahu wa ta'ala aipokee akiba hiyo kwenu na akuwekeeni. Kisha Allah akasema, wattaquni ya ulil albab, niokopeni. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza wale ambao wameichukua safari ya hija, niokopeni enyi wenye busara, mliochukua maamuzi ya kupoteza pesa zenu na muda wenu mkanikusudia mkayatekeleza haya, niokopeni, msije mkaharibu yale mmeyajenga. Waheshimiwa mahujaji, nyinyi ni wageni wa Allah. Haulingani uzito Allah anakupeni na chochote katika uzito wa mali mlipoteza kwa hali yoyote. Daraja anayekupeni Allah usiilinganishi na uzito wa pesa umepoteza.
Nyakubahwa umukuru w'urwego rw'abashehe muri ngaha, banyakubahwa mugize ibiro bikuru byo gutwara abahaji mu bibanza vyeranda, nyakubahwa kiongozi wa maimamu katika mkoa wa Bujumbura, banyakubahwa abahanuzi muri mu biro bikuru by'uburongozi bwa Kiislamu, banyakubahwa mwese abahaji n'abahajati, Allah ateye iteka ryo kugira ngo mufate uru rugendo rweranda. Banyakubahwa mwese mwabaherekeje abayisilamu, abayisilamukazi mu gihugu cyose cy'u Burundi, mbere ndetse no hanze y'igihugu ciza cacu cy'u Burundi. Kuri uyu munsi uri hejuru ni umunezero, ni iteka, ni icubahiro, ni intsinzi kuri aba canke bariya mu muryango w'abayisilamu mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, mbere ndetse no mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Ariko nagomba ndabasabe mu nkundire, mfatiye ku vyo abatanguye kuvuga kuri kahise k'uru rugendo rwa hija, dushimire bimwe vy'imvamutima abashehe bacu na cane cane ofisi kuu ya hija, twongere dushimire kandi na leta, igihugu, ku kuntu cagiye kiradufasha gushika aho tugera kuri uyu munsi. N'uyu munsi mu gatondo hari umuntu twaganiriye ambwira ati mu myaka iheze haragera igihe abahaji tugenda Ethiopia tukamara indwi zibiri turindiriye visa, ariko uyu munsi muva ngaha byose byatunganye. Ndabasabe mu cubahiro canyu mu ntiza amashi, dukomere amashi cane leta yacu nziza y'u Burundi. Banyakubahwa, ata gihugu kibigiyemo kidufashije ibi ntibishoboka.
Kandi n'ivyo twifuza mu minsi iri imbere, ivyo twifuza mu minsi iri imbere muzobibona. Imana ikimpaye amagara nzobibabwira hageze byabaye, muzobona byinshi byiza kuri iki gikorwa ca hija ingene bigenda. Leta itari kudufasha byinshi cyane rwose. No mu bijyanye n'umuryango wacu wa Kiislamu, igihugu kiri tayari kudufasha byinshi cyane rwose, na cyane cyane muri mu bumwe nk'uko mubona mubikora mu iteka, mu cyubahiro, muri kumwe n'abashehe n'urugendo nyabaki. Ivyo navyo ntushobora kubitahura gutyo nyene, biva muri gitabu ceranda Quran, mu majambo Sheikh Zuberi yadusomeye, mu mpanuro Sheikh wetu mzazi wetu Abdi John yadusomeye, mu mpanuro Padri yadusomeye, mu mpanuro mwagiye murigishwa. Bavukanye Abaislamu, ubwa mbere iyi minsi 10 guhera ejo haheze, umuntu ataragira takbira nk'ijana ari mu ruhombo rutagira uko rungana. Takbir muri iyi minsi 10 Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ayyam ma'lumat. Abamenyi n'abashekh batubwira, murabona wallahi Allah muadilifu, Allah ni muadilifu. Alitupa siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani za usiku, lakini kuna baadhi yetu usiku hatuwezi, tuko madhaifu wa kuamka, tuko madhaifu wa kuweza kukaa usiku, kuweza kufanya kazi usiku. Allah subhanahu wa ta'ala kapita na tafuta siku za mchana zinalingana 10 kwa 10, ili akuangalie we Muislamu, ulikuwa unasema usiku hauwezi, je na mchana ni aje? Takbir. Ulikuwa unalia kwamba usiku hauwezi, una matatizo, kuamka amka na kula daku, sasa ndo huyu mchana 10 kwa 10, watukufu wa Islamu. Na Asayida Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani nisemeje? Nitumie dua gani? Ndio akamwambia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sasa je, katika siku 10 za Dhulhijja mambo yawe namna gani? Ni kipi tunaweza tukajivunia? Wallahi hakuna kitu isipokuwa at-takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika siku kama hizi alikuwa anatoka mpaka hadi sokoni, na wanatoka hadi sokoni, wanaenda wanamtukuza Allah kwa takbira, Allahu akbar, mpaka Mina inapigika, wanasikia inatetemeka kwa sababu ya takbira. Niwaambie Waislamu wote, sio mahujaji tu, na wenyewe wako hapa misikitini, barabarani, ofisini, ndani ya gari, takbira ziwe nyingi katika hizi siku 10. Wallahi zinaweza zikakutoa katika uzinifu ukawa mtu mwema, zinaweza zikakutoa katika umaskini ukawa tajiri, zinaweza zikakutoa katika hali nzito ya nyumbani ya kutoelewana na mume wako ukarudi mnaelewana, inaweza ikakupa ushindi. Takbira za hizi siku 10, ayyam ma'lumat. Ndani ya ndege takbira ziwe nyingi, kwenye mtakuwa pote takbirati ziwe nyingi, alafu mnakumbuka wajukuu wenu. Mola wetu tutengeneze wajukuu wetu, Mola wetu tutengenezee, tuongozee wajukuu wetu, waume zetu, baba zetu, warehemu waliotutangulia. Mola wetu tupe amani na usalama ndani ya nchi hiyo. Ndio hija. Mola wetu tupe akhera, tupe mwisho mwema. Ya Rabbi tupe mwisho mwema. Ya Rabbi tupe mwisho mwema. Takbira na Ndio hiyo hija. Hija sio kwenda tu hivi hivi tu. Hija ni kazi. Na ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kazungumza, fa idha afadtum min Arafa, mkitoka Arafa. Watu wengi tunaenda tunapiga porojo porojo, siasa siasa. Mkitoka Arafa, wakati wa kutoka Arafa, fa idha afadtum min Arafatin fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram, mkifika pale Muzdalifa pigeni dua nyingi, kumbukeni waliotutangulia, wazazi wetu, ndugu zetu, shangazi zetu, mkumbuke nchi yetu, mkumbuke uongozi wetu. Wallahi mtakuja mmetuletea ushindi ambao tulikuwa bado hatujapata katika nchi yetu ya Burundi. Nikiwaomba vile vile na uongozi wa jamii ya Kiislamu, mkumbuke una mengi, una mazito, unahitaji maendeleo. Hayo nyie mahujaji ambao mnaenda kwa siku ya leo, ndio tunawaagizeni nayo, muende mkatuleteeni. Ni ushindi. Kwa kumalizia, watukufu wa Islamu, nimeandaa zawadi ndogo, kwa sababu siwezi kuandaa zawadi ya watu wote, lakini nimefanya tu ni kaka zawadi kwa kutaka, ni envelope mbili. Atakabidhiwa mama wa umri mwingi kuzidi wengine katika mahujaji, ambaye umri wake ndio uko juu, ndio atakabidhiwa. Alafu envelope nyingine ya pili atakabidhiwa baba wa umri wa zaidi ya wengine, ndio atakabidhiwa. Na hiyo ni kwa kuomba dua zenu na kubarikia safari yenu, muende salama na mrudi salama. Ni kitu kadogo, lakini kwa sawa na uwezo wetu. Nitamkabidhi wahusika hawa inshallah taala, watamtafuta mama ambaye anayezidi umri wengine, wamkabidhi envelope moja, na baba anayezidi umri wengine wamkabidhi envelope nyingine. Allah awabariki. Wallahi tuwaombeni Allah awawekee wepesi. Allah hifadhi jamii yetu ya Kiislamu. Allah hifadhi nchi yetu ya Burundi.
Amina.
Allah atuzidishie upendo. Allah atuzidishie umoja.
Amina.
Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Alikuwa ni kiongozi wenu Sheikh Salum Nayabagabo, Mufti wa Jamhuri ya Burundi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambapo nimekosea, samahani sana.
اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله.
Al
Wa jamii.